Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Midundo Online Media, bado tupo uwanja wa Uhuru kwenye tamasha letu la Serengeti Music Festival mwaka hapa 2020, na tupo na moja kati ya baadhi ya watu ambao wameonekana ni moja kati ya wenye vipaji, wamekuja bwana kutuonesha vipaji vyao katika tamasha letu. Kama unavyojua bwana, wizara yetu bwana haibagui na haichagui mtu aina yoyote yule mwenye kipaji anaruhusiwa. Bwana, mambo vipi kaka?
Poa, vipi za kazi?
Fresh. Naongea na nani?
Unaongea na Kudra Mazongela.
Kudra Mazongela bwana, nimekukuta mahali hapa, nimeshukuru sana kukuona mahali hapa. Sasa mimi nataka nijue labda Kudra Mazongela, wewe unafanya kitu gani cha tofauti ambacho kimekaa kina unataka kwenda kuwaoneshea wananchi ambao wamehudhuria tamasha hili hapa la Serengeti Music Festival mwaka hapa 2020?
Kitu cha tofauti nachokifanya mimi tofauti na watu wengine, mimi nafanya music ambayo style yake inaitwa Afro Fusion. Ndio nachofanya mimi. Nipo na watu wa Lumumba Theater. Mimi ni mwimbaji.
Hiyo Afrofusion inakuwaje kwanza? Yaani koje koje?
Afrofusion ni mchanganyiko wa ala na aina ya uimbaji. Afrofusion ni mchanganyiko wa music ambayo ngoma za asili ndani unazisikia, unuka marimba yanalia humo ndani, umeona, na aina ya uimbaji, kwa sababu unaweza nikaimba kama Kipogoro lakini beat zikawa kwa aina nyingine.
Kwa hiyo unaweza ukatupalaza kidogo au?
Radha inaweza kupatikana.
Okay, poa, sawa, tupe ladha kidogo.
Wasema kila kukicha jama maneno hawaishi kunisema mama, kila kukicha jama maneno neno hawaishi kunisema jamaa, eti mimi nimechacha fukara, Kudra omba omba matonya, shida sina pa kukimbilia, sina pa kukimbilia, kama hivyo.
Okay, sawa bwana, sawa bwana, jinsi ambavyo umeimba tumemwelewa sana. Sasa mimi kitu kingine ambacho labda nilikuwa nataka tuzungumzie, unajua ugumu gani ambao unaupata katika hali hiyo kufanya muziki, kwa sababu unajua kuna changamoto nyingi ambazo wanapitia sana wanamuziki. Sasa mimi nataka nijue kwa upande wako, labda ugumu gani ambao unapitia ama changamoto gani ambazo unapitia kufanya harakati zako za muziki.
Ugumu naupata mimi kwa sababu wewe mwenyewe umeniona mimi ni mtu mwenye ulemavu. Sometime unaweza katokea kazi lakini mtu akataka kukupa kazi akawa anafikiria kweli mshikaji atakuja on time huyu, kulingana nini na mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu siwezi kusonga pasipokuwa na usafiri. Umeona, ndo ugumu kwangu mimi sometime unakuwa ni mkubwa sana. Umeona, ina maana mimi kama ni onyesho linatakiwa lifanyike saa 1 asubuhi, mimi inabidi saa 11 blaza niamke. Kama ni kunyonga baskeli kwa stendi ili niweze kufika, ama kama ndo nina senti nichukue bajaji nipate kufika sehemu on time. Yaani hiyo ni ndo ugumu. Lingine ugumu unaopata mtu anapokuona hivi si rahisi kukuamini kwa da mshikaji anaweza kweli akafanya jambo huyu. Yaani mpaka akuone. Sisi yani ugumu unapitia mimi sana, mtu mpaka akuone. Umeona? Anapokuona ndo anaona mshikaji kumbe anaweza. Umeona? Ndo kama hivi no na washikaji hao takriban sasa tuna miaka karibu 15. Kwa sababu ninafanya naonaona mshikaji anafanya. Ndio maana mpaka leo niko nao na ninachanja yani. Nimetoka nje za nchi, umeona, nje za mikoa, nimetoka mikoa tofauti, mataifa tofauti nimekwenda. Kwa sababu ya nini? Mtu akiona uwezo ndo anaamini. Lakini hivi hivi tu akikuona hivi, umeona, hawezi kuamini. Huyu mshikaji kweli anaweza kufanya kitu fulani. Yaani ndio changamoto kubwa hizo napitia. Unaweza kaenda sehemu ukataka kazi lakini mtu da asa mshikaji anakuja kuomba kazi, kweli anaweza kafanya. Tushajiaminisha hivyo yani, kwa mtu anapokuwa ana mapungufu hawezi kufanya jambo fulani. Yaani ndio changamoto kubwa nayoiona.
Kwa hiyo watu wakikuona jinsi ulivyo wanajua dai bwana mshikaji tukimpa kazi yetu vipi anaweza akafanya kwa uzuri au?
Yani ndio iko lazima kwanza kuweke question mark kwenye kichwa chake. Lakini pale unapofanya ndio ngombe da mshikaji, yani wewe unafanya kuliko mtu mwenye viungo vyake mwanangu, sio? Lakini mpaka leo ufanye yani.
Okay, sawa, tuongelee style ya mavazi bwana, imenishangaza kidogo. Style bwana inaitwaje kwanza hii?
Hii bwana, hii style bwana, hii inaitwa ungo.
Ungo. Ah,
Huyu bwana Makeke huyu.
Makeke.
Ndo alobuni vazi hili.
Sawa sawa, limekutoa.
Asante.
Okay, sawa. Cha mwisho labda ungependa kuambia nini wananchi na watu wote ambao wanahusika na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni pamoja na Michezo?
Kikubwa mimi nachowaambia kama Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, wametusahau sisi watu wenye ulemavu, wametusahau. Waangalie pande zote kama serikali inavyoongea kusema 1% ya watu wenye ulemavu. Umeona, mimi na imani kama walivyosema wanawake 50% kwa 50. Na tukifanya masiala Sisi asilimia hizo tunaweza tukafika, sio hiyo moja, tukaenda mpaka 50. Wasiangalie hali, watufikie. Tupo wenye vipaji. Mimi yani kipaji changu unaweza ukakiona kiko juu, lakini kuna watu wana kipaji kuliko mimi, ni mtu mwenye ulemavu. Kuna mtu anaitwa Anania. Huyo Anania mshikaji ni haoni kabisa, haoni, lakini ana uwezo wa kupiga vifaa takriban 60.
Haikali.
Unavyofahamu wewe. Sio kama namzungumzia, mimi nishamshuhudia na watu wanamjua. Lakini ile tu kutokana da mshikaji iko hivi, yani atafanya nini? Yaani mshikaji kama atakuja kwenye tamasha hapa, kama anakuja hata sasa hivi Mungu analeta miujiza anatokea. Kuna kitu kinaweza kikatokea nyote mkashangaa. Sasa serikali ya Wizara ya Michezo na Utamaduni itufikie sisi, ituone tuna uwezo ili taifa tukalisogeza tukiwa na hali yetu kama hii, kwa sababu nishasonga mbele, nimeshafika. Watu wamenishangaa nini ninachokifanya, kwa sababu nishafika Ufaransa, nishafika India. Ufaransa nimefanya matamasha takriban 15.
Ai bana, sawa bana, kuna wasanii ambao wazima kabisa lakini hata huko Ufaransa wanakusikia tu hawajawahi kufika. So cha mwisho, labda kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi, ama mtu akitaka kufanya kazi na wewe anafanyaje ili aweze kupata?
Mimi mtu akitaka kufanya kazi na mimi napatikana. Mimi binafsi kwanza sasa hivi nafanya na group, afa kisha najitegemea. Sasa hivi na bendi yangu mwenyewe binafsi inaitwa Mazongera Band, ambaye natumia jina Kudra Mazongera. Na mtu anapotaka kunipata kufanya kazi na mimi, namba yangu 0685 85 29 29. Kwa mtu yoyote ambaye labda akapenda anataka kufanya kazi na mimi, anaweza kufanya kazi na mimi. Akiwa ndani ya Lumumba vile vile, akitafuta uongozi wa Lumumba Theater ananipata. Sisi hatuna vigezo kusema Kudra kwa vile iko Lumumba hawezi kufanya sehemu nyingine. Sisi Lumumba iko open kwa hiyo, lakini kujali tu kazi zao na muda wao, na useme ukweli, bwana mimi leo nina kazi ama sina kazi. Ni hivyo.